Kuingia ukitilia shaka hauwezi kuingia. Leo hii kweli hauwezi kuingia, ili ukitilia shaka hauwezi kuingia. Haleluya, kweli hauwezi kuingia. Neno la wakati umefika mlangoni. Haleluya, kweli umefika mlangoni. Ni kweli ujumbe wa wakati umefika mlangoni. Haleluya, kweli umefika mlangoni.
Ukisita sita,
Hauwezi kuingia.
hakika
Kweli hauwezi kuingia.
ukisita sita,
Hauwezi kuingia.
hakika.
Kweli hauwezi kuingia.
Amen. Mungu awabariki na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni asubuhi njema, siku ya kwanza ya juma. Nafikiri kabla sijaketi kuna kijibarua hapa, kuna mtoto anataka awekwe wakfu. Nafikiri tutatangulia jambo hilo kabla hatujaendelea. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Wimbo imesema ukisitasita utafanyaje?
Taingia.
Unasitasita namna gani? Unasitasita wakati unajifanya mnyonge kwa mambo ya Mungu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe na kipao mbele ili Bwana atakapokuja tuweze kwenda pamoja naye. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tutaweza kuimba mikononi mwa Yesu ili mtoto huyo aweze kuletwa mbele hapa. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua ya kwamba watoto hawabatizwi, watoto huwekwa mikononi mwa Bwana. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ubatizo huwa inatokana na mtu ambao ameona makosa yake na ako tayari kuungama. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo watoto wanaletwa mbele ya Yesu ili kuweza kuwekwa mbele za Bwana ili Bwana aweze kuwalinda. Kwa hivyo tutaimba wimbo huo wakati wazazi wake watakuwa wanamleta, ili tumweke mkononi mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna hiyo wimbo unasema mikononi mwa Yesu. Mikononi mwa Yesu. Hakika
Mapenzi yanilinda,
kweli
sina hofu kamwe.
mikononi
Yesu,
hakika
kifuani mwake.
kweli
Mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe.
kweli anjatu
Wajumbe ukuleta habari
kweli hakika.
ya kutufurahisha katika safari.
Kwa hivyo tunaenda kukabidhi huyu mtoto Mbele za Bwana, wazazi wake wameona hivyo, sababu tunajua Bwana ndio mlinzi na Bwana ndio anayeweza kutunza. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Imekuwa hivyo tangu wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba watoto alisema msiwazuie, wacha waje kwangu, sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo anaitwa David Kiprotich. Hii ndio matunda ya ndoa yenu, si ndio? Asante. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi zote ni washuhuda, hata shetani ni mshuhuda ya kwamba mchana wa leo tunamkabidhi huyu mtoto mbele za Mungu. Tukisema shetani hatakuwa tena na mamlaka juu yake, tunakemea pepo ikuwe mbali na huyu mtoto hadi siku moja, kama Bwana atachelewa, si atakuwa pia pengine mhubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama afanye kazi yoyote ambayo Bwana ataona afanyaje. Kwa hivyo nataka tuombe. Baba, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi kama mtumishi wako nasimama mbele zako. Baba, asubuhi ya leo ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, kuna hapa wazazi wawili ambao Baba wamepata tunda la ndoa yao na umeona umuhimu wa kumleta mkononi mwako.
Amen.
Tunakumbuka wakati Ana alipopata mtoto katika wakati wake, pia alipopata akafurahia na akasema namrudisha tena kwa Mungu, na kutokana na hapo tukapata nabii.
Amen.
Kwa hivyo Bwana, asubuhi ya leo mtoto huyu David Kiprotich ambaye Baba ako mkononi mwa mtumishi wako, naomba ya kwamba Baba utaweza kumlinda kwa sababu tayari ako mkono wa mtumishi wako, ambalo Baba wewe mwenyewe ulisema mtabariki na mtajenga na mtafundisha. Niko hapa Baba kuomba baraka juu ya huyu mtoto, na kwamba maisha yake aweze kuwa masafi, mama yake anayemnyonyesha aweze kuwa msafi. Baba amlinde hata atakapokuwa mkubwa aweze kuwa katika nyumba yako.
Amen.
Tunadai ulinde na wazazi wao, ukiwaepushia magonjwa na kila hali ambayo ingeweza kuwasumbua, ili Baba aweze kutunza huyu mtoto ambaye Baba amekuja mbele yako.
Amen.
Baba, mbariki mama yake, bariki baba yake, bariki na huyu mtoto ambaye Baba tunajua kesho amezaliwa kutokana na unabii ambayo Baba nakumbuka kusikia baba yake akisema mtoto wetu wa kwanza atakuwa ni mwanaume, na Baba imetendeka hivyo. Tunajua ni wewe ndio ulioweza kupeana ufunuo huo na ukaweza kutimilika. Baba, wacha mtoto huyu Baba aweze kuwa mkononi mwako kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa kusikia mtumishi wako, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asante. Amen.
Mikononi mwa Yesu kweli, kifuani mwake Bwana wangu
Mapenzi yanilinda,
kweli
sina hofu kamwe.
Tutainamisha vichwa vyetu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa siku ya leo. Kuna wengi walitamani kuona siku hii Baba katika ulimwengu huu, lakini Baba wamepatikana asubuhi, wamekufa wengine, wengine wako mahospitalini. Lakini sisi Baba umetupa afya njema. Hiyo ndio kwa sababu Baba tumejikusanya hapa ili kuweza kukushukuru tukiwa na kumbukumbu ya siku hii ambayo ilikuwa ni siku ya ushindi. Ninajua ya kwamba sio amri tukutanike siku ya leo, lakini ni kumbukumbu ya ushindi ambao ulitendeka na kuleta wokovu na ushindi juu ya mwanadamu. Asante Baba, tukikabidhi mkutano huu mkononi mwako, vipindi vyote ambavyo viko nyuma na hata huduma naiweka mkononi mwako, na kwamba Baba unitumie kama chombo, kama vile watangulizi walivyotangulia kuomba, ninene mambo tu ambayo Baba inayopasa uzima wa milele, mambo ambayo itasaidia manyumba yetu na kusaidia wokovu wetu. Baba, utabariki hata somo ambalo utakalolisoma, bariki hao wote, na hata nikikumbuka makanisa mengine duniani kote mahali wamekutanika kwa kukutanika kwa ajili ya neno lako Baba, utawasaidia na kuwapigania. Asante Baba kwa kusikia mtumishi wako, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Natumai tutaketi.
Kwa hivyo Mungu awabariki. Nina furaha kuweza kurudi tena baada ya hiyo safari ya mwendo mrefu. Bwana yetu asifiwe sana, ambayo nilienda nchi za mbali kule Narok na nimerudi mzima. Bwana yetu asifiwe sana. Safari siku hizi ina maneno mengi, magari tunaotembea nao ina maneno mengi. Ndio Paulo akatufundisha ya kwamba kwa kila safari, Bwana yetu asifiwe sana, tutumie neno Mungu akipenda tutakutana. Bwana yetu asifiwe sana. Kesho Mungu akipenda saa fulani nitafika. Unaongea kama mtu mwenye busara. Lakini unaposema kesho tutakutana saa 4, wewe ni nani? Kuna watu wanaosema hivyo na hawafikishi. Kwa hivyo ni mzuri tujifunze kuwa wenye hekima. Mungu atafurahia sana tukinena vizuri. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa majaliwa ya Mungu tutakutana. Kwa mapenzi ya Mungu tutakutana. Bwana yetu asifiwe sana. Kila kitu tunamtangulisha Mungu. Kwa hivyo mimi ni mwenye furaha sana sana kwa kuweza kurudi nyumbani mzima baada ya hiyo mwendo mrefu ambayo nilisafiri. Kule Narok tumekuwa na wakati mzuri, tulikutana na wandugu wengi na wadada wengi na ilikuwa ni furaha. Bwana yetu asifiwe sana. Mpaka nikawa nilikuwa na tamaa ya kwamba kumbe hakika tungeenda zote. Bwana yetu asifiwe sana. Mahali mkutano huko kuna uzuri ambao huwezi kufananisha. Bwana yetu asifiwe sana. Nafikiri Brother Paul ulisikia kwa huduma maamina vile ilikuwa natoka. Si hata ulikuwa ungekuwa tu hapo kuliko kusikia kwa redio, ungekuwa hapo uone Kristo katika maumbile yake. Tulikuwa na wakati mzuri. Bwana yetu asifiwe sana. Nikatamani tungekuwa zote huko kwa sababu nilikuwa mwenyewe. Waliposema watu wa KEBEE waamuka, nikawa mwenyewe. Bwana yetu asifiwe sana. Nikasema jamani, siku moja Mungu akitupa pesa tutakuwa tunaenda mikutano. Bwana yetu asifiwe sana. Tutaenda mikutano kusikia mambo ya Mungu. Huko tulifundishwa na wahubiri wengi, na kila mhubiri ana ujuzi wake, hatufanani. Kwa hivyo tulifaidika sana. Bwana yetu asifiwe sana. Tulifaidika sana, mambo mingi yalitujenga na nikatamani ingejenga kila mtu. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa sababu tu haikuwezekana, basi najua hata wewe Mungu amekutayarishia yako wakati unaokubalika. Kwa hivyo jamani, pokeeni salamu nyingi sana, salamu tele tele kutoka katika hiyo mkutano. Tuliwachana kwa namna ambayo hakuna mtu alikubali kuachana na mwenzake. Tulikuwa katika roho moja, tulikuwa katika nia moja. Tulifurahia ujumbe na kuachana ilikuwa ngumu. Hata mimi nilipotoka kwa hiyo mkutano sikuaga mwenyeji wangu Brother Masiti. Nikatoka tu nikajua nikimuaga atasema ndugu hauendi, tulale mpaka kesho. Bwana yetu asifiwe sana. Ilikuwa mzuri na hakuna vile tunaweza kueleza. Bwana yetu asifiwe sana. Yaani nitasema tu Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo salamu ni hivyo, wandugu wengi kina Brother Matthew, kina nani, wandugu wengi wametuma salamu. Asubuhi ya leo mimi hupenda kuongea na wandugu. Brother Vixon ako Cheptonon pia ameweza kutuma salamu, sema salimia kanisa. Najua wana youth wetu, baadhi ya wana youth wetu walienda kule kwa ajili ya mkutano ya youth, basi hawako pamoja nasi, kwa hivyo walisema tuwasalimie. Mimi ni mwenye furaha sana sana asubuhi ya leo. Sijui nianzie wapi, lakini nilikuwa na ujumbe mdogo ambayo tulitaka tushiriki kwa sababu tunahubiri kwa masaa. Bwana yetu asifiwe sana. Sisi hupenda kuangalia ni kitu gani inaendelea, tujue ni nini, tujue tuko kwa wakati gani. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo nina ujumbe mdogo tu ambaye itaingia kati ya ule ujumbe wangu ambao ninaendelea nalo, lakini nitaipenyeza tu katikati. Bwana yetu asifiwe sana. Tukumbushane ni wakati gani tunamoishi. Bwana yetu asifiwe sana. Tuko katika wakati gani na ni nini lazima tufanye na ni nini inatendeka. Bwana yetu asifiwe sana. Tunaishi katika wakati huo. Nakumbuka vizuri watu wa Mungu wanafuatilia mambo, lakini watu wapumbavu hawafuatilii. Watu wa Mungu wanafuatilia mambo sana. Unataka ujue kwa nini hii inatendeka, kwa nini hii inatendeka. Nakumbuka vizuri katika wakati wa kibibilia Kuna wale mamajuzi. Ukisoma maandiko yanasema walikuwa ni watu wanaochunguza nyota. Wangechunguza nyota. Unajua watu wengi hata hawajui kama kuna nyota. Kuna wadada wengi hata hawajui nyota. Kazi yao kupika, kufanya nini, kuingia kwa nyumba kulala, kesho wanaamka. Kuna mambo inatendekanga usiku mengi. Bwana yetu asifiwe sana. Ukikaa nje kwa muda mrefu sana unaweza kuona nyota ingine inatembea. Brothers, umeshuhudia? Kuna mambo mingi yanatendeka usiku. Sasa wale walinzi walikuwa wanaangalia. Kwa ile wale mamajuzi waliishi muda mrefu wakichunguza anga, wakijua maandiko ilisema kuna mambo yatakuja kutendeka. Walisikia kwa maandiko ya kwamba kuna nyota ya Daudi. Sasa wakawa wanaangalia, wanaangalia. Siku moja, kwa sababu walidumu kuangalia, wakaona nyota, Brother Paul, isiyokuwa ya kawaida. Walipoiona hiyo nyota, wakakumbukia maandiko, wasema, si maandiko ilisema kuna nyota ya Daudi, mtakapoona kutakuwa mwana amefanyaje? Amezaliwa.
Amen.
Watu wa mbali, watu wa mbali, na watu walikuwa Yerusalemu. Na hiyo nyota ilikuwa pale imesimama Yerusalemu, nchi ya Wayahudi, lakini wao wasione kwa sababu hawakuwa waaminio, hawakuwa watu wa kujali. Basi wale watu walifuata hiyo nyota, walifuata hiyo nyota mpaka wakafika nchi ya Waisraeli.
Amen. Amina.
Hiyo nyota ikapotea. Ilibidi sasa waulize ulize, wakauliza, je, wapi huyu mfalme aliyezaliwa? Tunataka tumuone. Watu wakashangaa, watu ambao wako katika mji ule, watu ambao wako kwenye neno hawajui. Ndio inawezekana we uko hapa na usijue kitu. Unachukulia mambo ya Mungu rahisi. Sio rahisi hivyo. Watu watatoka mbali wakuja waseme maneno haya. Sasa unakuja kuulizwa, tunataka tuone huyu mwana wa kiufalme ambaye amezaliwa hapa. Watu hawajui. Ilibidi watoka wakafika kwa ufalme, wakakutana na wafalme, wakawauliza hawajui, wakaanza kutembea tembea wenyewe mpaka dakika ya mwisho wakaenda kumpata Yesu amezaliwa katika hori la nini? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nilileta tu hivyo kutaka kuambia kwamba Mkristo sio mtu wa kukaa bure. Tunaishi na kuangalia wakati gani tunaishi.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Ni jambo la kizamani, lazima watauliza. Bwana wetu asifiwe sana. Hata wakati Yohana alitokezea, mtu ambaye alikuwa anaishi mwituni akatokezea, watu wakauliza, je, ni wewe yule Elia ama wewe ni nani? Watu wanataka wajue.
Amen.
Na ndivyo anasema hata siku ya leo lazima tujue wakati huu tunamoishi ni wakati gani.
Amen. Amina.
Tusiishi tu kama wanyama. Mnyama kazi yake akisha kula nyasi, maneno yake imeisha. Sisi ni wanadamu na sisi ni wapitaji. Tunaishi hapa kwa muda, lakini lazima tujue tunaenda wapi na nini ni dalili ya sisi kujitayarisha. Bwana wetu asifiwe sana. Ndiposa mchana wa leo nimeguzwa sana. Tangu juzi nilikuwa naongelea jambo hilo, na nasema mara nyingi nikipata kitu kizuri napenda kushiriki na wenzangu. Hiyo ndio maana ya uzuri ya mtu. Kuna watu wengine wakipata kitu mzuri hawezi kushiriki na mtu. Akipata mahali biashara imenoga, Brother Paul, sasa ananyamazia. Kuna ndugu Mkikuyu akatuambia, unajua Wakikuyu hakuna siku atasema biashara imekuwa mzuri. Anasema biashara ni mbaya. Na huko ameokota nini? Pesa. Bwana wetu sio sawa. Sisi sio hivyo. Kama tumepata kitu kizuri tunafurahia kushiriki na wenzetu. Bwana wetu sio sawa. Sawa, maandiko lisema tulipewa neno hili bure, ukishapata bure peana bure. Bwana wetu sio sana. Kwa hivyo niliguzwa sana ya kwamba tuzungumzie leo wakati tunamoishi. Ni nini inatendeka? Bwana wetu sio sana. Lazima tujue ni kitu gani inatendeka. Hatuwezi kukaa katika giza, hapana.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Waaminio ni watu wa kufuatilia mambo,
Amen.
sio kuishi tu hivyo. Tunafuatilia, tunaangalia kalenda. Ukitaka kujua siku gani unaishi, unaangalia nini? Kalenda. Ukitaka kujua mambo ya kibibilia ya kwamba tuko katika saa gani, unaangalia Wayahudi. Si nabii anasema hivyo? Unaangalia Wayahudi. Hiyo ndio saa yetu.
Amina.
Kuna wimbo ndugu alikuwa naimba, ukitaka kuona saa gani mnamoishi, tazama kalenda. Ukitaka kuona saa gani mnamoishi, tazama Wayahudi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Iko katika kitabu ya Nyakati 7 ya makanisa.
Amen. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Ya kwamba ukitaka kujua ni wakati gani tunamoishi, angalia nini? Wayahudi. Hiyo ndio kalenda ya Mungu.
Amen.
Nilikuwa niambia watu juzi, angalia Urusi, angalia Amerika. Hiyo ndio jambo tunataka kushiriki kidogo siku ya leo. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ili basi kama tunajua ni nini, tujitayarishe. Tujitayarishe kabisa. Pengine usivune hiyo mahindi. Pengine usivune hiyo vitu umepanda. Pengine hata hiyo ndoa yako haitafanyika. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna mambo mengi tunataka tuipitie. Tutayarishe bibi harusi. Maana ya huduma ni kutayarisha bibi harusi.
Amina.
Si ati tunakuja hapa kufanya kanisa mzuri. Hapana. Juzi nilikuwa kule nikasema kanisa, watu wajenge kanisa na wajenge kwa kiwango chao. Sio lazima tufanye kitu kubwa sana. Uzuri wa kanisa sio ujenzi bora, hapana. Uzuri wa kanisa ni maneno ambayo watu wanapokea.
Amen.
Kuna makanisa yamejengwa na dhahabu, Brother Paul, na hakuna kitu ndani. Ukienda ndani mpaka utoke hata huwezi kuona kitu.
Kweli brother.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna maushirika ambayo inafanywa watu kwa manyumba za watu. Lakini ukienda pale unasikia ya kwamba umebarikiwa.
Amina.
Sasa kwa hivyo sio nyumba. Hii ni kitu cha kufunika sisi, lakini maneno. Nilikuwa nawaambia wandugu ya kwamba ndoa sio pesa. Ndoa sio nyumba mzuri. Ndoa ni upendo kwa nyumba.
Amina.
Haijalishi hata kama hakuna kitu ya kukula. Na hivyo ndivyo ilivyo na ushirika. Kanisa ama ushirika ni huduma.
Amen.
Kwa nini mimi ningetoka kwa hili kanisa na kwenda kujiunga ama kuwa mshiriki wa kanisa ile lingine? Kwa sababu kuna kitu nasikia mzuri naguza moyo wangu.
Amen. Amen.
Sio jengo. Hizi jengo zitakuja kubomoshwa.
Kweli.
Nabii anasema zitakuwa pango za kuweka silaha. Vita inakuja.
Kweli.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Vita inakuja. Kama ulikuwa unasikia kuhusu vita, vita inakuja. Vita ya kila aina, vita kwa manyumba, vita kila mahali.
Amina.
Mambo ambayo haijawahi kuweko.
Kweli.
Unafikiri hizi manyumba sasa hizi unavyoona watu kwa hizi manyumba hakuna amani, ni vita.
Kweli.
Ni vita. Zamani hakukuwa na vita kwa manyumba. Nakumbuka vizuri nilikwenda kule Narok, nikahudhuria harusi moja. Katika hiyo harusi nilisikia mambo ambayo sisikii upande huu wa Western. Brother, mtoto anapopeanwa, wamama wanakuja kaa pale. Lazima wamshauri ndiye afanyaje? Aende kwake. Sasa walikuwa wanamshauri hadharani, msichana wetu, sasa umepata nyumba yako, enda tii mume wako, enda tii wakwe zako. Nilikuwa nashangaa sana
Kweli.
hiyo mambo. Hakuna Western ama bado iko?
Hakuna.
Hakuna. Kumbe mahali watu wameendelea, watu wanapotea.
Kweli.
Kule ni watu wangali kawaida, watu wa zamani walitoa mashauri. Ndugu yangu Nicholas, mpaka nikashangaa. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Wamama wanatoa mashauri, tukisikiza Wewe msichana sasa, wewe umekuwa mama,
Mm.
heshimu mume wako, hata wakati fulani akipanda wewe rudi chini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikiza kwa muda sana, nikajaribu kulinganisha na kwetu upande wa Western, watu wamesoma sana, hawana nafasi ya mawaidha.
Mm.
Wanasema kila kitu wamesoma kwa kitabu. Hii haisomi kwa kitabu, hekima haitoki kwa kitabu.
Mm.
Hekima inatoka kwa Mungu.
Amen.
Haichukui msomi. Mama yote ambaye hata hajaenda shule anaweza kupa mawaidha.
Amen.
Huyo msichana alimwagiwa maneno, wa ndugu zangu, alimwagiwa maneno, nikasema huyu msichana asiposikia hata kuwa na jamii. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nafurahi sana sana sana, na siku ya leo nataka tuinenee kidogo, kwa muda kidogo tu. Nataka tu tuone tunaishi katika saa ngapi. What is the time? Kuna hiyo ujumbe ya watchman, yule mlinzi. Yule mlinzi anasema
Sort of night.
what of the night. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanalinda usiku, wengine wanalala, wao wanalinda. Watakuambia ilikuwa karibu saa 7:30 tukasikia kelele mahali fulani. Wale walinzi, mlinzi halali.
Mm.
Na nataka niwaambie sisi ni walinzi kwa ajili ya nafsi zetu.
Amen.
Lazima tujue ya kwamba tunaishi wakati gani.
Amina.
Lazima tujue kila kitu ambacho inatendeka, kwa nini imetendeka.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Biblia inanenea mambo ambayo yako na mambo ambayo yanakuja. Ukikaa kusoma Biblia vizuri utajua mambo ya kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo ndivyo waamini waliishi. Na tunapojua mambo ya kesho, hapo ndipo tunatia tumaini sasa.
Amen.
Hatuwezi kutumainia kitu ambacho hakiko.
Mm.
Kama na ndugu ambao wanasema tayari tuko millennium. Sasa unashindwa tutatumainia nini sasa? Kama kila kitu ndio hii. Millennium yenyewe ni kukufa.
Mm.
Millennium yenyewe ni pikipiki kuvunja mtu.
Hey.
Yaani tunakosa kuelewa jamani.
Mm.
Si tulikuwa tumefundishwa mwanzoni ya kwamba kuna maisha ambayo Adamu aliacha.
Amina.
Nabii akatuambia hiyo maisha tutarudi sisi hapo na tuseme Adamu, mbona uliwacha kitu kizuri hiki kwa sababu ya mwanamke?
Amen. Amina. Amen.
Nabii anasema Adamu alisikia mke wake, na hiyo taabu iko mpaka leo.
Mm. Mm.
Unasikia mke wako mpaka unakosea baba yako, Mungu yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua nabii anasema Adamu alijua kile alikuwa akifanya. Mwanamke alidanganywa, lakini Adamu alijua. Akasema wacha niwachane na Mungu niambatane na nani? Na mke wake.
Mm.
Ndio tumekufa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuzungumzie kidogo. Ni wakati gani tunaishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani iko naendelea? Unajua ukishasoma gazeti utasoma hiyo kwa ajili ya wenzako.
Mm.
Brother Paul, unapotembea ukikutana na kitu barabarani ni mzuri kutufahamisha mtindo vile inaenda.
Amen. Mm.
Kama kwa mfano juzi nilikuja kuwafahamisha, nilikutana na jamaa moja akaniambia siku hizi kwa makanisa ya Pentecost kule nje, kama hujaweka hiyo nyimbo inaitwa Senyarata, watu watahama kanisani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku tulienda kwa kanisa lingine, Brother Justus. Kufika hapo tukahubiri, ilipokisha nikaona wanasongesha maketi, nikashindwa ni nini. Sasa mimi sijui, viketi vikasongeshwa.
Mm.
Kumbe hawa watu kama hawajacheza dansi hawajafanya ushirika.
Mm. Kweli.
Wacha wacheze rumba, wacha wakatike mpaka jasho itoke, sasa ndio waseme sasa kwa tumefanya ibada.
Mm. Kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nyinyi hapa mnafurahia ibada ya kusikia hekima ya Mungu na neno la Mungu na mnaenda nyumbani.
Mm. Amina.
Tunakuja hapa kupata maarifa.
Amina.
Hatukuja hapa kufurahisha mwili. Hii mwili ndio inatuletea shida.
Mm. Kweli.
Tunakuja hapa tupate maarifa ya maisha yetu hapa duniani na mahali tutakapokwenda.
Amen.
Hiyo ndio maana ya kuja kushiriki.
Mm.
Hebu angalia ushirika tangu wakati wa Yesu.
Tangu wakati zote, wakati Mungu alikusanya watu, alikusanya watu ili wawafundishe
Amen.
Amen.
maisha ya sasa na maisha inayokuja.
Amina.
So kwa hivyo nyinyi mmebarikiwa sana. Dada yangu, ndugu yangu, furahia ushirika wako. Furahia sana. Ni kama vile tungeambia mtoto furahia kwenu.
Mm.
Hata kama hakuna kitu ya kula, hapo ndipo nyumbani.
Amen.
Naambia wewe mwanamke, furahia nyumba yako. Hata kama mume wako anachoma makaa, furahia.
Amen. Amina.
Mm.
Acha kusema ati hata mimi kumbe ningeoleka na ndugu fulani. Wewe ni shetani, sio Mkristo.
Kweli. Mm.
Sio ni kutamani mali ya jirani.
Mm.
Kwani unafikiri hiyo ni nini? Hiyo ndio ilikatazwa kwa amri 10.
Mm.
Amen.
Kweli.
Najua naweza kusema hivi, hizo maroho naweza kuwa hapa.
Mm.
Ati hata mimi ningeoleka na ndugu fulani.
Mm.
Wewe ni pepo, Bwana wetu sio sana.
Kabisa. Kabisa.
Na utabarikiwa.
Mm.
Kweli.
Na uko na laani mpaka watoto yako.
Mm.
Nafikiri nasema uongo, uko na laani hata na watoto yako.
Mm.
Jitie nguvu.
Amen.
Na kusema Mungu aliniona nikiwa hapa.
Amina.
Na Mungu atanibariki nikiwa hapo.
Amen. Mm.
Na Mungu anakubariki ndugu yangu.
Amina.
Bwana wetu sio sana.
Amen.
Bwana wetu sio sana.
Amen.
Mungu atakubariki. Mungu ameweza kubariki watu wengi, hata ambao walitoka mahali ambapo hakuna kitu. Kuna watu wengi katika, kuna mtu nafikiri, kuna ndugu alitufundisha kuhusu jamaa moja ambaye alikuwa ni Mkristo, ambayo kulikuwa na mhubiri na Mungu akaambia uza nyumba yako, ilikuwa ni nyumba yako, uza nyumba yako na patie huyo mhubiri nyumba yako.
Mm.
Akapatiana.
Mm.
Na huyo mtu alipotii sauti ya Mungu hivyo, huyo mtu alikuja ageuka akawa milionea.
Amina.
Amen.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona vimeelea vimeundwa, Waswahili wanasema hivi.
Amen.
Ukiona vimeelea kuna mahali imetoka.
Mm.
Mkiona huyu rais wa Kenya anaitwa Ruto, ukifuatilia vizuri, si alikuwa ni muuza kuku?
Mm.
Dada, wacha kuruka akili mbele, alikuwa anauza kuku.
Amen.
Sasa leo yeye anauza kuku. Alijiamini. Mwanaume, mwanamke mzuri anajiamini.
Amen.
Na kusema tutaanzia wapi? Hapa.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona neno la Mungu nasema mwanamke na mwanaume lazima wawe katika nia moja. Msipokuwa katika nia moja hamutapata chochote.
Kweli.
Sister Caro, hamutapata kitu chochote.
Kweli.
Ogopa sana, hata kama jambo lolote likitokezea, jua ya kwamba lazima tupatana na mume wangu tukitaka nyumba yetu ifaulu.
Amen. Mm.
Kwa sababu neno linasema maombi yenu hayatapita.
Mm.
Haiwezi pita hii hewa.
Mm.
Inapita hewa wakati mko katika nia
Moja. Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka leo tuzungumzie jambo hilo kidogo, tujue, tuangalie saa ngapi watu tembee na masaa. Siku hizi hakuna. Zamani wakati wetu ilikuwa mwanaume mpaka uweke saa hapa. Brother Nicholas yeye mmoja kutana nayo. Ilikuwa si mpaka uweke saa hapa. Siku hizi hakuna. Na saa zimekuja mpaka zimewekwa kwa simu. Haikuwa hivyo.
Mm.
Ilikuwa ni kitu mpaka uweke hapa. Unafanya hivi. Kulikuwa na wanawake wengine ndogo ndogo. Siku hizi zimepotea. Wanaitwa sio saa.
Amen.
Sasa utaweka saa kwa mkono, iko kwa simu, iko kwa nyumba, hata unashindwa, unajichanganya. Wakati huo ilikuwa ni saa tu, Bwana yetu sio saa.
Amen.
Ili tuangalie ni muda gani, ni wakati gani tumo.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo hata sisi katika kanisa la Mungu lazima tujue ni saa gani. Tuko katika saa ngapi?
Mm. Mm.
Tunaenda na wakati. Wanafunzi shuleni wanaenda na wakati. Syllabus inahubiriwa kwa wakati.
Mm.
Wanataka tamu ya kwanza ikiisha washamaliza sehemu fulani ya syllabus yao.
Kama hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu, hata kiroho sisi lazima tuangalie majira tunayoyaishi.
Amen.
Unajua Brother Paul, ukijua majira inakutia nguvu.
Amen.
Inakutia nguvu. Utaanza kuwa na mipango kwa ajili yake.
Amen.
Tukiambiana leo ya kwamba kukuja kwa Bwana ndio hii kumekaribia, si itatutia imani, itatutia namna ya kujitayarisha.
Amina.
Kwa hivyo tuko hapa kama watumishi wa Mungu kuwaambia ya kwamba siku za Bwana zimekaribia.
Amen. Amen.
Kama ilitanguliwa kusemwa tangu wakati wa Yesu. Hiyo ndio kina Petro alihubiri.
Amen.
Bwana wetu mwenyewe akahubiri injili hiyo ya kwamba ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Watu warudi kwenye neno.
Amina.
Wacheni mambo mengine ambayo yana dhambi inayowasonga haraka, fanyane nani? Muiache.
Kweli.
Kila mmoja awe msawa na mwenzake.
Amina.
Hii ndio ujumbe nabii anasema wakati Kristo anakaribia kukuja, yafaa watu wapendane.
Amen.
Dada, kama ungali una adui, hiyo ni shauri yako. Mimi nimekuambia.
Amina.
Mkristo hapasi kuwa na adui yoyote. Hatuna sisi adui. Hata kama ndugu anakupinga kiasi gani, hakuna cha uadui.
Amina.
Lazima tumpende.
Amen.
Hiyo ndio Ukristo na hiyo ndio kuongoja Bwana. Juzi tulikuwa katika mkutano na nikashukuru wakati Brother Paul aliondoka na Brother Kinjo kwenda kupatanisha. Bwana wetu asio sana. Bwana wetu asio sana.
Amen.
Sister wetu mke wa Brother Richard, asante kwa kukaribia. Ilikuwa muda hatujakuwa pamoja. Nashukuru wa ndugu walipotembea mkamaliza mambo hayo, ni mzuri. Bwana wetu asio sana. Tukue katika nyumba ya Mungu. Bwana wetu asio sana. Shukuru kwa jambo hilo. Na brother, tulipokuwa katika hiyo mkutano nikasikia nabii anaongelea jambo hilo. Akasema tuliamka mimi na Brother Neville tukahakikisha tukazunguka kwa washiriki wote na kuangalia kwamba hakuna mmoja ana jambo na mwingine.
Amen.
Kumbe ni makosa kabisa. Wacha kukaa na kitu, unakaa na kitu. Unakaa na kitu, unajua dada fulani hausikizani naye, ndugu fulani hausikizani naye, unakaa naye. Hiyo sio Ukristo. Hiyo sio kuongojelea Bwana. Brother Branham akafanyaje? Brother Branham akashuka ndugu Neville akasema, ndugu, tunaenda mlango kwa mlango.
Amen.
Tunakuta huyu ndugu tunaambia imekuaje? Mbona usalimiane na ndugu mwenzako? Mbona usalimiane na dada mwenzako? Kwa sababu mkikaa hivyo hakuna kunyakuliwa.
Amina.
Amina.
Hakuna kunyakuliwa.
Amen.
Yawekeni mambo yenu yawe sawa, mmoja kwa mwingine.
Amen.
Sasa ndugu akaondoka, akaambia, akashika ndugu mkono akasema tunatembelea washirika wote.
Amen.
Ndio nilikuwa napongeza jambo hilo brother ambayo mlifanya. Kama kuna jambo lolote mnajua kuhusu ndugu na dada ama dada na dada, harakisheni na mumalize mara moja. Kwa sababu italeta maafa. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Italeta maafa. Sisi ni mwili moja. Bwana yetu asifiwe sana. Sisi ni kiungo kimoja ambayo lazima tuwe kwa imani moja na tuna nia mamoja.
Amen.
Kwa hivyo haipaswi mtu kuwa na jambo na mwenzake.
Kweli.
Msamehe haraka sana, kwa sababu haujui kitu gani inaweza kutendeka.
Amina. Amen.
Wacha kukaa na kitu kwa moyo, itakuua. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko ikasema nini? Ukiwa umekosana na ndugu, isifike jioni kabla hujafanyaje? Hujarekebisha. Hiyo ni neno la Mungu.
Amen.
Wewe unataka kuishi naye wiki moja. Kwa nini aliniambia hivi? Kwa nini aliniambia hivi? Hiyo ni kushindwa. Hiyo sio Ukristo, hiyo ni kushindwa.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. Mkiniona mimi hivi, mimi huambiwa maneno mengi na watu. Bwana yetu asifiwe sana. Kumbuka siku moja ndugu Patrick akaniambia, ndugu yangu, utavumilia hata lini hawa watu? Mimi nimefanyiwa mambo mengi na wandugu. Wakati unajaribu kusimama na neno hawataki. Roho ya kimafarisayo ile ile tu.
Kusema hivi ndivyo neno. Kama kwa mfano sasa hivi wandugu wengi wameenda kwa mambo ya kufundisha, wamesahau Injili. Hawawezi kutoka Brother Paul na kutembea kwa manyumba kueneza Injili, ilikwisha. Wanasema ati Mungu ataleta. Unajua kuna hiyo mafundisho nasema, nashangaa iko kwa ujumbe na hata watu waone. Nabii anasema walitokezea na kusema, unajua watu wote ambao wanaokoka waliteuliwa na Mungu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuhubiria watu, watakuja wenyewe, ni mbegu ya Mungu. Wanavunja kile Yesu alisema, ninawatuma duniani kote kufanyaje? Kutangaza Injili.
Amen.
Kwani Yesu hakujua mbegu wako? Si Yesu ndio mwenyewe alisema tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu niliwakomboa.
Amen.
Na naye yeye ndio aliyeanzisha nini? Aliyeanzisha mahubiri ya kutembea.
Amina.
Najua ni vigumu kupata mtu wa ujumbe leo sokoni akihubiri Injili. Wamepanda mpaka wamepotea.
Kweli.
Unajua katika hii anga unaweza enda na ndege mpaka upotee
Kweli.
kama huna rada ambaye ndio neno. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi hupenda kuambia ndugu, hii ndio rada. Inakugavana, ukiona unataka kupotea unaangalia rada. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Rada ni Biblia.
Amina.
Ukitaka tu ujanja uanze, mtoke kwa Biblia. Ujanja utajaa hewa.
Kweli.
Kila mmoja ataweka jambo lake ndani. Ndio nabii akasema kila ufunuo ambaye itakujwa tunaiweka juu ya maandiko.
Kweli.
Hiyo ndio inaipima.
Amen.
Baada ya hapo hatukomi hapo. Lazima tuangalie matunda yake. Tukiona mtu amepigwa alama kwa kichwa, hata kama ilikuwa imeshikamana na maandiko, tutaiwekea swali. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Bwana ni mwema. Nataka tusome neno kidogo na tunenee neno la Mungu na tuende nyumbani. Si bora tukishajua masaa ambayo tunaishi itakuwa ni safi sana. Bwana wetu asifiwe sana. Ni kama kwa mfano watu wanaenda safari, alafu tunasema tunaondoka saa 11. Si kila mmoja atakuwa anaangalia saa, akiangalia ikifika saa 10:30 anaanza kuamka na kujitayarisha kwa ajili ya saa 11. Kwa hivyo tunataka tujue tunaishi katika wakati gani.
Amen.
Tuambiane ili yule mtu hataki kunyakuliwa, hataki kwenda kwa Mungu, basi akae afanye vile anataka, kwa sababu watu wote hawatakubali. Unajua kuna watu wako hapa hata hawaoni ya kwamba hii maneno tunasema ni ukweli. Mimi kwa umri yangu hii, wandugu na wadada, mimi najua hii safari ni ya ukweli. Wale watakaotia bidii kwa safari hii watanyakuliwa. Kutia bidii ni kufanya nini? Kuliamini na kulikubali. Utabarikiwa mpaka mashambani, utabarikiwa mpaka nyumbani. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Nabii akasema atabariki na shamba yako. Si anasema hivyo? Shamba yako itabarikiwa kwa namna gani? Wakati unamtolea Mungu mazao. Itabarikiwa. Mtu yoyote ambaye atakayetii neno hili atabarikiwa hata hapa.
Amen.
Neno la Mungu limesema hivyo. Kabla hatujanyakuliwa kuna pesa ya mbele utapewa.
Amen.
Advance.
Amina.
Shike shike hiyo ukule kwanza. Utakuwa na amani kwa nyumba yako. Vita ambayo ilikuwa imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Brother Kinjo, si unaishuhudia ndugu yangu. Kama ingekuwa kuingia kwa neno alafu pewe rubuni, si saa hii ungekuwa hata umepigana na mtu. Lakini Mungu amerudisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukua ndani ya Mungu kuna amani.
Amen.
Kuna vitu mingi watoto ya Mungu wanapata sasa. Unakuwa na amani kwa nyumba yako. Ukiona kuna mzozo, nabii anasema ukiona watu wanazozana hata kwa nyumba, inawezekana mmoja ni muamini na mmoja ni msiamini, lakini haiwezekani hata hao wawili ni waaminio.
Hapana.
Ukiona watu wanazozana kwa nyumba, ni makafiri wote wawili ama mmoja anadhulumiwa.
Kweli.
Hawezi kusema nyinyi wote ni waaminio, mnaamkiana. Hiyo ndio mambo yako nje hapa. Na rika hii ni rika ambapo Kijana mwanaume lazima arudi wapi? Chini. Hiyo ndio kile kiko hapa nje. Sisi tu ndio tunafundisha ya kwamba mtoto msichana lazima aheshimu mume wake. Ni hapa peke yake. Hapa nje wanafundisha Paul, wewe ukaliwe.
Hey.
Na hiyo ndio wanafundisha. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hii hatutakubali. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na sitakubali mimi mwenyewe ati mtoto yangu, msichana wangu aende adharau mume wake. Mimi siwezi kumuunga. Hiyo nasema wazi. Siwezi kuunga. Si ulimpenda, basi itabidi umheshimu.
Amen.
Ukimheshimu, umemheshimu nani? Mungu. Kwa sababu hata hivyo hii dunia mambo yake yataisha. Hata mtu akikutesa yataisha hivi karibuni. Mkiona mtu kama mimi nakaribia 60, basi si muda wangu ni kidogo sana. Hata nikijivunia hapa pengine mwaka 15, 20 itakuwa imeisha kama Mungu atanichukua mapema. Sio muda mrefu. Muda umeisha. Sisabitus, muda imeisha. Wewe unafikiri hii dunia tuko tunawacha? Lakini tumeahidiwa kuna mazuri ng'ambo. Hii nywele nyeupe tuko tunaenda kuacha. Tukikaa na neno vizuri, tutakuwa vijana, sisabitu, tutakuwa kama hii vijana hii. Tutakuwa tena na nguvu. Mungu ameahidi jambo hilo kwa wale ambao watakaotii neno. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tusimame tusome neno. Nataka tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 24 mlango ni wa kwanza. Itakuwa somo letu kwa ajili ya siku ya leo. Mathayo mtakatifu mlango ni wa 24 mstari ni wa kwanza. Unasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mungu alibariki neno lake. Tutaketi. Niliona tushiriki jambo hilo siku ya leo. Bwana yetu asifiwe sana. Nilitaka tujue ni kitu gani inaendelea. Nataka tujue nabii alisema nini kuhusu wakati huu. Tunataka tujue tunaishi katika wakati gani. Bwana yetu asifiwe sana. Nzuri, tukijua wakati tunaishi, tutajua ni kitu gani tunatakana tufanye. Bwana yetu asifiwe sana. Wakati mvua unaanza kunyesha, sisi wakulima si tunajua kile natakana tufanye. Tukiona dalili za mawingu tunalima mashamba mapema. Mvua ikinyesha ikishatosha chini, ni wakati wa kupanda nini? Mbegu. Ukiamka saa hii na kupanda mahindi, hayatakuwa na nguvu kama yale mahindi ambayo ulipanda katika majira yake. Kwa hivyo hivyo ndivyo pia na sisi lazima tujue majira ambayo tunaishi.
Amen.
Ni muhimu sana. Itaweza kumpa mtu nguvu, Brother Paul. Itampa mtu nguvu kujua ya kwamba niko katika wakati gani. Lazima tujue. Kwa hivyo mimi nataka niseme siku ya leo kwamba tunaishi katika wakati wa kukuja kwa Bwana kunyakua mke wake. Dalili zote zinaonesha ya kwamba hatutakaa hapa muda mrefu. Hatutakaa hapa muda mrefu.
Kweli.
Hilo ndilo jambo nilitaka nishiriki na nyinyi, ya kwamba hapa hatutakaa muda mrefu.
Kweli.
Kuna mambo yanaendelea kutimia haraka haraka sana. Katika zile ono saba ambazo mjumbe wetu alipewa ono saba. Na kwa hizo ono saba, sita zimetimia tayari. Bwana yetu asifiwe sana. Mwanamke kutoka katika nafasi yake hatujaona, si tumeona. Nabii akasema watadai usawa.
Tasijini mzuri nisome. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa ajili ya wale ambao wako mbali. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha nianzie ono la nne kwa sababu ya muda haikuwa ndio somo langu. Ono la nne nasema the fourth vision showed the great advance in science. Ono la nne ilionyesha, hii ni mwaka wa 1933, mwaka wa 33, nabii anapewa ono. Unajua 1933 kurudi nyuma huko watu hawakuwa wameendelea. Vita vya kwanza vilipiganwa na bunduki na silaha ndogo. Ilipoanza miaka ilipoendelea kuendelea, basi elimu na usayansi ukazidi kufana sana. Kwa hivyo nabii anasema ono la nne ambaye alipewa kuona ni ya kwamba kutakuwa na muendeleo ya usayansi. The fourth vision showed the great advance in science that will come after the Second World War. Ikaonyesha jinsi usayansi utapanda baada ya vita vya ngapi? Vya pili. Bwana wetu asifiwe sana. Naruka tu kwa haraka kwa sababu sio somo ambalo nilikuwa ndani mwake. The fifth vision are to do with the moral problem of our age. Ono la tano ambalo aliona lilikuwa na husu uchafu, shida ya uchafu, maovu ambayo ilikuwa katika rika yetu. Centering mostly around the women. Ilikuwa sana sana inazunguka, tunasemaje Kiswahili? Centering mostly around the women. Ya kwamba ilikuwa katika, yani tutasemaje, wapo Waswahili hapa bwana?
Ikizunguka katikati ya wanawake.
Sana sana ilikuwa katikati ya wanawake. Yaani shida kubwa ilitokezea kwa mwanamke.
Kweli. Amina.
Nabii wetu anaoneshwa miaka hizo. Ukiona picha za wanawake miaka ya 1920s nini, mapicha ambazo zilikuwa zimepigwa za wanawake, wanawake walikuwa wanavaa vizuri, wanawake wa Kristo walikuwa wanavaa vizuri. Nilikuwa naona walikuwa wanavaa manguo mpaka kwa shingo hapa. Hizo mapicha za zamani ziko. Ingia kwa nini uliza nataka mapicha ya miaka ya 30, miaka 20, watakuonyesha. Sasa nabii akasema katika ono la nne, nikaoneshwa uovu, ubaya mkubwa wa uovu ambao utatokezea, na sana sana kwa upande wa mwanamke. Akasema nini? God showed me that women began to be out of their place with the granting of the vote. Wanawake wakaanza kutoka katika nafasi zao. Wakati walifanyaje? Walipewa nafasi ya kupiga nini? Bwana yetu asifiwe sana. Nataka niwaambie vizuri. Ni Moi alianzisha kupeana kitambulisho kwa wanawake. Baada ya hiyo ndio jela ya wanawake ikaanza. Mle nyuma wanawake hawakuwa wanafungwa Kenya. Jela ikaanza ya wanawake. Sasa wamedai usawa na mwanaume. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Then they cut off their hair, wakaanza kunyoa nywele. Si mnaona vile wanawake siku hizi wanafanya kule nje? Sio hapa kanisani, kule nje. Napata mwanamke ananyoa kama mwanaume. Nabii huyu anaonesha mwaka 1933 wanawake wataanza kunyoa nywele zao. Si sasa mnaona barabarani? Ukienda kinyozi, wale wanaonyolewa sana ni wanawake. Nabii alionyeshwa dalili za siku za mwisho. Si yeye tumeona yametimia. Wanawake wametoka katika nafasi zao. Wanawake wanagombania vyeo sawa na wanaume. Nilikuwa nasikia rais wetu anasema nataka kura nyingine inayokuja mwanamke aweze kuwa vice wangu.
Mnasikia vile inaenda? Ni unabii.
Amen.
Mwanamke atatoka katika nafasi yake na kudai usawa, na nabii anasema si hata usawa, anadai sasa zaidi ya usawa. Ndio nasema dadangu, ikifika mahali unaona unataka kukua zaidi ya mume wako, basi wewe umekwisha. Usijaribu kufanya hivyo, usijaribu. Nikana kusema unataka kuwa zaidi ya Kristo. Mtangulishe hata hivyo, mtangulishe, watoto yako watabarikiwa.
Amina. Amen.
Sababu mama mzuri anawaza kuhusu watoto wake. Tulifundishwa na ndugu Mathi kuhusu mambo ya wamama, akasema mama mzuri, kukitokezea mfalme mzuri, lazima mama yake afanyajwe? Atajwe. Mariamu hatungemjua, lakini kwa sababu alimzaa nani? Yesu. Ndio tumesikia jina ya Mariamu kila mahali, mpaka hata watu wanataka kumfanyia ibada. Mwanamke tu, mwanamke wa Yusufu. Bwana yetu asifiwe sana. Ono la tano likaongelea vile wanawake watatoka katika nafasi zao, na wametoka. Sasa hivi wanasema my dress, my haki yangu. Anaambia nani? Hako anaambia Mungu. Ndio mnaona magonjwa hayatotoka katikati mwenu. Mnafikiri Mungu akiwachilia haya mapigo yote, unafikiri kwa sababu gani? Wanadamu wametoka katika nafasi ya kuheshimu neno la Mungu.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana. Kuvaa siku hizi suruali ndefu kwa wanawake si ni jambo la kawaida. Ukienda Nairobi, uenda Kisumu, hiyo ndio hivyo tu. Na aliyeanza hawajui maana yake. Unajua mwanamke aliyerarua nguo yake nyuma, ule mwanamke aliyeanza kurarua nguo yake nyuma alikuwa na lengo gani? Wewe leo unavaa nguo ambayo imerarua nyuma, ule aliyeanza alikuwa na lengo gani? Unajua, usipojua lengo lake, basi wewe hautaelewa. Kitu chochote inaanzishwa na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kukata nywele zao. That which signifies that they were no longer under the authority of a man, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hawako tena chini ya mamlaka ya mwanaume. But insisted on equal rights. Lakini wakafanyaje? Wakasisitiza katika usawa, or in most cases, hata kwa uzaidi, more than the equal right. Mwanamke anatakana awe juu. Unajua, na wakati mwingi hawajui ya kwamba wako wanafanya hivi. Napata dada yako kwa nyumba na ana usemi usemi ingine ingine hivi. Hiyo ndio nabii aliona. Badala ya kutaka shauri mume wako na kutangulisha mambo yake, unataka mambo yako yakubalike. Wewe ndio unapanga. Wewe ndio unapanga tuchukie mtu fulani. Wewe ndio unapanga. Wewe sio Mkristo.
Kweli.
Wewe sio Mkristo. Na hautakuwa mama, na shida itakuja kwa watoto yako. Sasa Biblia inasema urongo kweli? Wewe ukishatawala bwana yako, wewe unafikiri utakuwa na watoto? Hautakuwa na watoto. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa na watoto. Ndio kuna msemo inasema ukitaka kugombana na mke wako, wacha kwanza watoto waondoke. Kwa sababu ni kosa wajue ya kwamba mmekosana na nani? Na mama ama na baba. Ni kosa. Mnawafundisha nini? Mtagawa watoto kwa boma. Wewe ndugu ambao unaonesha ubaba yako, Kwa nyumba yako. Najua boma ni yako ndio, lakini hiyo ubabe huko unafanya nini? Huko unaharibu watoto. Bwana wetu asifiwe sana. Na unafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wewe sio Mkristo. Mkristo sio mtu wa kugombana. Wakristo ni watu watakaa kwa meza na kuulizana kwa uzuri. Ukitaka hata mwanamke adhibiwe, kama anakuwa jeuri, wewe zungumzia vizuri. Mwambie dada, mimi ni Mkristo. Akicheza cheza atapigwa na uvimbe. Atapigwa. Si mko wa Branham alipigwa? Kwani wewe utaepa? Utapigwa. Heshimu neno la Mungu. Neno la Mungu limesema heshimu mume wako, basi inatosha. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha niruke. In the sixth vision, katika ono la sita, then arose in America a most beautiful. Kukainuka kule Amerika mwanamke mrembo, but cruel, lakini mkatili kule Amerika. She held the people in her hand. Akashika watu mkononi mwake. I believe that was the rise of the Roman Catholic. Mimi niliamini pengine ni kuinuka kwa kanisa la Kikatoliki. Though I knew it could possibly be a vision of some woman rising in a great power. Na pia nilikuja kuamini inaweza kuwa ni mwanamke atainuka katika utawala, nguvu ya utawala katika nchi ya Amerika, due to the popular vote of women, kwa sababu ya kura ya nini? Ya mwanamke. Sasa ukitaka kura paka useme wanawake mbele, utapata kura. Ukisema kama chamazo wanawake wakae nyuma, hakuna kura unapata, hata kwa kanisa yako watakuweka chini. Mungu ananisaidianga tu, tumepiga kura kwa hii kanisa karibu mara tatu. Brother Joseph anajua. Tumepiga kura karibu mara ngapi? Wanataka wanitoe kwa sababu mimi nagombanishanga wamama. Ati iko watu wazuri ya kupembeleza wamama. Mimi ndio napembeleza wamama. Mtu akikuweka kwa nafasi yako unamuita mbaya. Si mimi nakuweka kwa nafasi ambayo kesho utaenda wapi? Mbinguni. Tumepiga kura mara tatu hapa, Mungu tu ndiye akasema hapana, Brother Chemasuet remain the pastor here. Ndugu Chemasuet atabaki mchungaji hapa kwa ajili ya kulinda neno langu. Ni Mungu tu. Mimi niliwaachilianga, mimi sifuatilii tena, sikuwa nafanya kampeni, sijawahi kufanya kampeni. Mimi nanyamaza tu, acha itendeke vile Mungu anataka. Watu wanatembea. Dada, unaonaje? Unaonaje dada? Sasa hata ananyuma sisi mambo yetu ya kimkanda. Ananyuma sisi. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi najua Brother Paul sio tamaa, lakini Mungu ameona nikuwe na nyinyi kwa muda. Ataniondoa siku moja nitaondoka. Lakini Brother Joseph, wewe unajua vizuri. Ni Mungu tu. Mungu ametaka niwe na nyinyi kwa muda. Si ya kwamba nina tamaa sana ya kukuwa kiongozi mkubwa. Hiyo kitu sina. Hata ukikaa na kuwaza vizuri Brother Paul, sina hiyo kitu. Sina. Lakini Mungu anajua ni nani ataiwachia kundi, ili atakaporudi aipate hiyo kundi iko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ono la sita, nataka tu nikimbie haraka hapo. Ono la sita akasema kutainuka mwanamke mwenye nguvu. Nataka niwaambie sasa hivi, kule Amerika watu wanalia, raia yote wanalia kwa mambo ambayo yako yanaendelea. Sasa ni kundi ya wale the government ambayo hiyo mwanamke pia ako ndani. Ako ndani. Kwa sababu ukiona huyu mtu anaitwa Biden ashakuwa mzee, uamuzi mingi ni hawa. Mimi naona na bashiri mimi Nasema yawezekana mwanamke ako katika, nabii amesema mwanamke atainuka katika nchi na kuchukua nafasi ya juu. Haijawahi katika Amerika mwanamke kuchukua nafasi hiyo tangu Amerika ipate huru.
Kweli.
Sasa kuna kitu wanawake wanajivunia ya kwamba hata sisi tunaweza.
Mm.
Nataka niambie ndugu zangu, mahali dunia iko sasa hatujui. Mzozo umejaa duniani. Na hivyo ndio maandiko ilisema yangetokezea. Taifa litaamka na kuvamia taifa ingine. Vita itakuwa, na hiyo ndio tunaona. Nataka niwaambie jambo ya kwamba kufikia sasa, hata leo hivi, Brother Paul, silaha ambazo ziko zinatumiwa sio zile za zamani.
Mm.
Sasa wameanza kuchomoa silaha za juzi, silaha za 2020, 2019, si ni ya juzi?
Mm. Mm. Kweli.
Unafikiri iko umbali gani na nuclear sasa hapo?
Karibu sana.
Siko karibu.
Mm.
Juzi mwingine amelalamika, jamani, tusitawanyishe silaha duniani, dunia itakwisha. Nani atasikia hiyo silaha ziko zinapeanwa?
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana. Dalili hizi inatuonesha sisi ya kwamba kuja kwa Bwana kuna karibia.
Amen.
Amen. Amina.
Tukaambiwa na maandiko, mtakapoona Israeli ile bendera ya zamani duniani. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama ningesoma kitu hapo. The oldest flag, bendera ya zamani wapi? Bendera ya zamani sana ulimwenguni. Katika ujumbe wa ishara token nasema hivi: we see the great horrible end time sign upon the people. Tunaona ishara ya kuhofu, ishara za siku za mwisho katika watu. Signs of the time upon the earth, ishara ya wakati duniani. And distresses between the nations. What is distresses? Nasemaje? Matatanishi na shida katika mataifa yote.
Mm.
Nasema hatujui kitu gani inaendelea. Swali ni je, Mrusi atakubali kushindwa? Ukiwa kwako. Aliwahi kukubali kushindwa kule Afghanistan, akatoka kwa vita ya baridi. Sasa leo ndugu yangu brother Kinjo, mbele ya watoto yako, mbele ya mke wako, hapo hapo kwako, ati mtu akushinde?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mbwa utamfukuza, utamfukuza, lakini saa ile atakaribia kwao atapenduka. Sasa anajua nyuma ni nyumba.
Mm.
It has happened katika vita vya pili. Nasikia Urusi karibu ishindwe, lakini kulikuwa na majemadari 300,
Mm.
naitwa graduates 300 tu waliesimama, na kutoka kwa hao ndio watu wanaume kama kina Gorbachev waliotawala Amerika, nini Urusi.
Mm.
Wakasema behind is Moscow, nyuma yetu hapa ni Moscow, kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, ni kukufia mbele.
Mm. Kweli. Amen.
Walipigana ndugu zangu, walipigana mpaka maadui wakarudi nyuma.
Mm.
Wangejua ni watu 300 wangefanya game nyingine, lakini hawakujua
Mm. Mm.
watu mia ngapi. Hao ndio wakapewa sasa taji ya kutawala Urusi, kina Gorbachev.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Yametokezea tena saa hizi, vita imerudi Moscow,
Mm.
silaha zimepelekwa, nafikiri pengine inaingia leo, kesho, kesho kutwa, silaha za kisasa.
Mm.
Itabidi pia Mrusi atumie silaha za nini? Za kisasa.
Mm.
Mnafikiri tuko katika wakati gani? Wewe ukifikiria, silaha zinapelekwa Israeli, Waarabu wamenyamaza. Ndugu yangu Paul, Waarabu wamenyamaza,
Mm.
wanauma tu kidole.
Mm.
Na hakuna hapo uhusiano, hakuna kuongea, hakuna kukubaliana. Mwarabu anapigwa, Mpalestina anapigwa, hata wakiua leo 10, kesho anasimama ya kwamba ni nchi yetu.
Mm.
Hata ajali huyu mtu ana nguvu kuliko ya hapana. Nafikiri amani itatoka hapo? Hakuna amani. Mahali tunaelekea ni kwa vita. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kurudi nyuma, Brother Paul.
Kuna.
Hiyo vita itapigwana mpaka Kenya hapa,
Mm.
kwa sababu itasemekana unaunga huko ama unaunga huko.
Mm.
Juzi wa Amerika wamelalamikia wa China ya kwamba China, wewe ni rafiki yetu, lakini mbona unapeana vitu wapi? Urusi.
Mm.
Kwa hiyo hii dunia iko naenda kugawana hivi karibuni, na kuambia dada yangu, ndugu yangu,
Mm. Mm.
sisi ambao tunafuatilia hii dunia, pengine isifike mahali wewe unawaza. Unajua wewe pengine uko na ile nini ya Kenya ya kusema 20 20 2030. Ati maendeleo yetu mpaka 2030. Nani anajua tutafika huko? Bwana yetu asifiwe sana. Uadui ambao uko Middle East ni mkubwa. Napoona kwa mtandao mama analia na kugonga kifua yake, watoto yake yote wamekwisha. Bwana yetu asifiwe sana. Kule Ukraine kuna waaminio wako huko, watu wako kwa shida. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona ni mzuri kusikia habari ili pia utasema jamani, utawakumbuka. Nakumbuka wakati vita ilikuwa inaanza, wandugu tulikuwa tunaombeana, tunasema tuombee wandugu zetu ambao wako Ukraine. Sasa wako wapi? Wako wapi? Upalestina manyumba zote zimebomolewa na silaha. Ndio naona kile Yesu alisema, iko siku inakuja hakuna jiwe litakaa juu ya jiwe. Vita imeanza, na hizo ndizo dalili za kuja kwa nani? Kwa Bwana. Na neno lisema bibi harusi hataingia katika hiyo mchafuko, inabidi bibi harusi afanyaje? Atoke.
Amen.
Sasa kuna umbali gani ambayo dada utaweka akili yako kwa vitu ya dunia hii? Sisi ni wapitaji,
Amen.
sisi ni wasafiri, hapa sio kwetu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Tunatazamia nchi ya ng'ambo ambayo tutaenda kukaa vizuri. Hapa hamna usalama.
Kweli.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Nilitaka niwaambie ya kwamba dalili ambayo dunia iko hatujui vile itakuwa. Sasa hapa Israel wamefikisha siku 200 na miezi sijui ngapi, vita inaendelea. Na usikii Mwisraeli anasema tutashinda, lakini haikwishi. Kule Urusi miaka 2 na kitu imefika sasa, vita inaendelea. Na kile maajabu tunashangaa sasa wanaanza, mzungu amesema hatutakubali kushindwa.
Mm.
Anatangaza wazi. Sisi ni taifa nyingi, tumeungana nchi karibu 15, karibu 20, hatuwezi kushindwa.
Mm.
Hii ni wakati tutashinda Urusi, unatangaza. Wewe unajua vita vile inakuja ndio unasema utashinda. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona unabii unaingia. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati fulani unaweza fikiri Mungu atakuja kukinga Waisraeli hivi. Mungu atatumia hizi vyombo tu kukinga Waisraeli.
Amen.
Juzi waliwatupia magombora 400 safari moja hivi, na zikashikwa yote kwa hewa.
Mm.
Ndio wewe unaona ni silaha ya Amerika imesaidia kushika, lakini Mungu zitumia vyombo hivi hivi. Vitu vyote ni vya Mungu.
Amen.
Uisraeli unainuka ndugu yangu. Bwana yetu asifiwe sana. Hebu tuone hiyo wimbo inasemaje. 161.
Nations are breaking. Mataifa zinafanyaje? Zinavunjika. Israel's awakening. Israeli inafanyaje? Inainuka. Nilikuwa nasikia juzi watu wengine walikuwa wanahojiana kwa redio, akasema Netanyahu ukiona vile anaongea ni kama ndiye anatawala Amerika. Chochote akisema imekwisha. Wanaitwa sio sawa. Na nikasema si ni unabii ya kwamba itafika mahali hawa Wayahudi watamiliki hii dunia. Kuna mtu ataongea mpaka ndio mtakuja kuulizana na alitoa wapi nguvu? Mungu ako nyuma yao kulingana na ahadi zake tangu wakati wa Ibrahimu. Akasema mimi nitamiliki malango za adui zenu. Hakuna vile tutafanya, hakuna kitu tutamfanyia Mwisraeli. Sio kwa sababu ati ameokoka, ni ahadi ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa America, but now Israel is policing. Israeli iko na tawala dunia. Chochote anasema hakuna mtu anapinga. Wamepinga hiyo Umoja wa Mataifa, hakuna kazi inafanya. Umoja wa Mataifa imekwisha. Kwa sababu maandiko hapa, unabii unasema nini? Mataifa yanavunjika. Haiwezekani tena Umoja wa Mataifa kuwa na nguvu, iko inaisha. Kwa sababu neno la Mungu limesema hivyo, itaisha. Kitu gani itainuka? Uisraeli. Bwana yetu asifiwe sana. Nataka niwaambie tunaishi wakati ambapo mambo mengi yanataka kutokezea sasa. Hapa Middle East, nasema ni Mashariki ya Kati, mzozo umeanza na itasimama. Na pia alikuwa akisema ya kwamba Waisraeli watakapokuwa wanajenga lile hekalu watakuwa wanajenga na wanapigana. Hebu nionyeshe kuna umbali gani sasa hapo na hapo. Mpalestina amekataa Mwisraeli atoke hapa, sio nchi yake. Mwisraeli anasema huyu Mpalestina atoke hapa, sio nchi yake. Sasa unajua hapo ni wapi tunafikia? Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ni saa yetu, tuangalie saa yetu, tujue ni kitu gani, ni wakati gani tunaishi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Dada, ukichukulia rahisi utashangaa kesho umewachwa kwa sababu umechukulia rahisi. Ndio nikasema ukipata jambo fulani fahamisha ndugu zetu, sababu kila mmoja tunaangalia saa. Sisi ni walinzi, kila mmoja ni mlinzi. Ukipata kitu chochote fahamisha kanisa ya kwamba kuna kitu tumepata mahali. Basi inampa sisi watu wa kanisa kufanyaje? Kusimama na kujilinda na kujua ni wakati gani sisi tunaishi. Bwana yetu asifiwe sana. Nations are breaking. Israel is awakening. The sign that the prophet foretold. Ishara ambazo manabii walifanyaje? Walitangulia kusema. Taifa ya juzi. Brother Nicholas, hii taifa ilianzishwa 1948 juzi. From nowhere. But it is now the superpower. Kutoka yani juzi, jana. Lakini sasa wana nguvu ya kutisha dunia. Wametoa wapi? Ni ahadi ya Bwana wetu.
Amina.
Ni kile Mungu aliambia Ibrahimu kule nyuma. Hakuna mtu atasimama mbele yenu, na mtu akisimama mbele yenu atashindwa.
Kweli.
Na imekaa hivyo, Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka niambie kanisa, kukuja kwa Bwana kumekaribia. Hii vitu hebu waza, itarudije nyuma? Itarudije nyuma? Na kila mmoja anataka kushinda. Na mahali kuna mashindano, nyasi ufanyaje? Nyasi umia. Sisi wa Afrika hapa ndio itakuwa uwanja. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu sisi hatuna kitu yoyote ya kukinga hewa. Hakuna bomu ikikuja, Brother Paul, inaanguka tu kwenyewe. Wale wamejiimarisha, wana vitu ya kukinga hewa.
Lakini Biblia inasema siku hiyo itafika, hakuna kitu watajisaidia nacho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinga nzuri ni wakati tumemkubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kinga nzuri. Mwanadamu amejitafutia kinga, haijamsaidia. Wanadamu wamebuni madawa ya kila aina, bado wanakufa. Walikosa tu kutambua ya kwamba wamtegemee Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, nilitaka nishiriki jambo hili na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anasema, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We see Israel in homeland. Tunaona Waisraeli wakiwa nchini mwao. The ensign of the six stars pointed. Ile bendera ya nyota sita ambayo ilikuwa ni ya Daudi. The oldest ensign in the world. Bendera iliyokuwa ambayo ni nzee kuliko zote duniani. She is a nation, imekuwa taifa. She is a government, imekuwa ina serikali yake. She is our own people, ina watu wake. She is in the League of Nations, ako katika Umoja wa Mataifa. She is everything, ako na kila kitu, ana pesa zake. Jesus said, Yesu alisema, this generation shall not cease until everything be fulfilled. Ya kwamba hii kizazi ambayo waliona taifa la Israeli likiundwa, wote hawatakwisha. Juzi tulifanya hesabu tukapata hiyo watu wako sasa na miaka 77, 78. Sio ndio wazee sahi? Wale wa 80, 90 si ni wachache sana. Sasa neno linasema hawatakwisha, eh? Tunasemaje? Kwa Wabukusu wanasemaje hiyo rika? Rika ya kutairiwa hiyo. Bwana sisi naweza punda, si ndio? Wanasemaje bro? Bakuki. Bwana wetu asifiwe sana. Hawa wenye waliona taifa la Israeli likifanyaje? Likiundwa, hawatakwisha wote. Hasa jaribu kuangalia dalili hizo Brother Paul. Muda hiyo na sasa. Hiyo watu wako naendelea kuwa wazee, wako naisha. Wanaisha wengi. Wenye waliona taifa la Israeli likifanyaje? Likisimama. Wako wanaisha, wamebaki wachache. Lakini hapo maandiko imesema hawatakwisha wote kabla jambo halijatendeka. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Na tunaanza kuona dalili ya nchi. Tunaanza kuona utetezi wa vita. Tunaanza kuona Ukristo wa uongo vile unasambaa duniani. Tunaanza kuona wanawake wametoka katika nafasi zao. Sasa hivi tunasikia silaha ambazo hazikukuwa zinanenwa. Sasa hivi tunasikia sauti yake. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tuko wapi? Tuko katika saa gani? Ni jambo la kujiuliza. Na ni nini lazima tufanye? Mungu hajasema uache kazi yako. Fanya kazi yako, lakini uwe tayari kana kwamba Bwana anakuja siku ya leo. Tuko katika wakati huu. Nilitaka nishiriki nanyi jambo hilo. Niwaambieni ya kwamba hii dunia mahali iko hatujui vile iko. Kwa hivyo jamani, ukisoma maandiko yanasema mtakapoona maneno hayo inueni macho yenu juu, mkijua wakati wenu wa ukombozi umefanyaje? Bwana wetu asifiwe sana. Tuweni tayari. Tengeleza mambo na jirani yako. Tengeleza mambo na ndugu yako na dada yako. Hatuwezi kwenda mbinguni hivyo, hatuwezi. Kama una mambo na dada yako, enda tengeleza. Kumbuka mahali popote ulikosea ndugu yako, tengeleza, kwa sababu siku hiyo yatapiga kelele masikioni mwako. Hakuna kitu itafichika. Kitu ambacho uliona ni kidogo sana, Yatakuwa kubwa. Mnakumbuka ule mhubiri naitwa Dankari? Alikuwa amefanya tu mambo madogo madogo ambayo alikuwa anaona ni mchezo. Wakati hiyo alipoenda mbele za Mungu zilionekana kubwa. Ilikuwa aende, ilikuwa yeye atupwe motoni aangamie. Lakini tu sauti kidogo ilitokezea, Bwana akasema muacheni aje kwa sababu amenitetea kule wapi? Duniani.
Mm.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Alinitetea duniani. Nilitaka tu nishiriki na nyinyi mchana wa leo niwaambie ya kwamba dada yangu, ndugu yangu, hatuna maneno mengi ya kusema, lakini maisha yako sasa wacha iambatane na Injili. Kwa sababu sisi wengine tunaona wakati wa ukombozi umefanyaje? Uko mkononi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ama niwaulize swali, Brother Paul, Mrusi atakubali kushindwa? Mwanaume kabisa unaweza kubali kushindwa? Na uko na kitu mkononi ambaye ukitupa saa hii, unajua mtamsumbua dakika ya mwisho, akiona hako anashindwa, anasema siwacha tukufe wote. Atachukua hiyo kitu atu. Kuna kitu wadada wakitupa huko inafika hapa. Kuna kitu inaitwa nuclear. Ikitupwa ati sijui inafanya nini, inamaliza hewa na hewa yote inatoka hapa. Na hiyo ndio kitu iliwekewa mkataba ya kwamba isitumike. Lakini nabii anasema itakuja kutumika.
Kweli.
Na tunaona dalili za kutumiwa kwa hiyo kitu iko karibu. Dada, ndugu yangu, jirekebishe. Kama wewe ni mwana wa Mungu, binti wa Mungu, jirekebishe. Tokana na maisha ambayo sio sawa, kwa sababu siku za Bwana zimekaribia. Tuwe kama wale wanawali watano wenye busara ambao walilinda taa zao. Bwana alipochelewa mpaka usiku wa manane, ikawapata wakiwa nini? Tayari. Wakaenda na Bwana, na wale wapumbavu wakabaki. Wandugu zangu na dada zangu, nasema tuko katika wakati huo. Saa zetu zinaonesha hatuna muda hapa duniani. Dalili zote zinaonesha. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Dalili zote zinaonesha bibi harusi anapaswa sasa ameondoka. Kwa sababu Mungu hatakubali mke wake aingie katika majeraha, hawezi. Aliahidi atatoka. Hiyo ndio kwa sababu maandiko yanasema ole wao ambao hawatakuwa katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ni sawa, lakini baada ya hii Ukristo utaindwa. Dini ya Ukristo utaindwa, na ni dini hiyo moja ndogo. Hizi makanisa, ma Friends, ma Baptist, hawa sio Wakristo. Kama unawaza hao na Wakristo, hawa sio Wakristo. Wakristo ni wafasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao waliopewa ufunguo wa kufundisha walikuwa ni kina Petro. Imani ambayo kina Petro walikuwa nayo ndio lazima Wakristo wote wakuwe nao. Kwa hivyo hii makanisa sio Wakristo, kwa sababu wanapinga mafundisho ya nani? Ya Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, yafaa tujitayarishe na tuwe tayari. Wale wa kusikiza wasikize, msikae bure. Kama una uwezo wa kusikiza taarifa, sikiza. Brother Branham alikuwa ni mtu wa kusikia taarifa sana, na angepata maneno angekuja kuambia kanisa. Kwa hivyo tusikize, tujue ni kitu gani inatende, tujue ni wakati gani tunaishi. Unapoona watu na kuona vile wanafanya, unajua ni wakati gani unaishi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atusaidie tujitayarishe vizuri kuanzia sasa, tukijua wakati wetu wa ukombozi umefanyaje, umekaribia. Mambo haya yataendelea, tutaendelea kusikiza, tutaendelea kuona, tuone inaendeleaje. Kila wiki Mungu akitujalia tutawaletea habari. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu habari hayo yatatuonesha ni wakati gani. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hiyo ujumbe inasemaje? The Watch.
Watchman out of the night.
Tafsiri kwa Kiswahili.
Mlinzi yasemaje kuhusu usiku? Bwana wetu asifiwe sana. Sisi ni walinzi wa muda wetu. Kwa hivyo ndugu Paul, yoyote ile brother, kina brother, mkipata kitu chochote unapata, brother Kinjo, unaweza pata kitu kwa barabara, unaweza pata kitu kwa ofisi ya serikali. Ni mzuri kutuambia tujue ni kitu gani inaendelea, na tunaangalia na maandiko, tukiangalia inatimia, tunasema asanti Bwana, kile ulisema sasa tumefanyaje? Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atusaidie. Hiyo ndio kitu uzito nimekuwa nayo siku ya leo, ya kwamba ningependa kushiriki na nyinyi. Nataka niwaambie, unapoendelea na shughuli yako, jua ya kwamba wakati wowote jambo lolote linaweza kutendeka. Bibi harusi anatakana aende wapi? Nyumbani. Kwa hivyo lazima aangalie skati yake iko safi, isiwe na madoadoa hata kidogo. Skati nyeupe iwe nyeupe bila doadoa lolote. Maana yake ni nini? Maisha yetu yawe sawa na ne. Mungu jamani awabariki na hayo machache. Asante kwa kunisikiza. Tunataka tuimbe wimbo tunapofunga. Kuna wimbo mke wangu nakumbuka dada fulani, ule dada alikuwa mke wa Tom, alikuwa anapenda kuimba. Sijui kama unakumbuka ule mke wa Tom Cheptuishak. Kuna wimbo alikuwa anaimba, anapenda kuimba sana. Bwana wetu asifiwe sana. Sijui kama unaweza kumbuka. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna wimbo huyo dada alikuwa anaimba ya kwamba hii dunia itapita, something of the sort. Dunia itakuja kupita, urembo wako utakuja kupita, basi neno litasima. Wacha tuamke tuimbe pamoja tunapofunga mkutano wetu. Neno litasimama, neno litasimama, oya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Oh, urembo wako utapita, uzuri wako utapita, vyote vitapita, lakini neno, oh, hakika neno, Bwana wangu neno, oh, vya ulimwengu yatapita, lakini neno,
Tapita, tapita, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, litasimama,
oh, taifa letu
litapita,
kweli, kanisa letu
litapita,
kweli, yote itapita, lakini neno, Bwana wangu
neno litasimama, neno litasimama,
oh, hakika
neno litasimama,
oh, kweli vya ulimwengu yatapita, lakini neno,
yatapita, neno litasimama,
oh, elimu yetu
litapita,
oh, kazi zetu zitapita, kweli yote itapita, lakini neno, Bwana wangu neno,
litapita, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama,
Mungu wangu neno, kweli vya ulimwengu yatapita, lakini neno.
yatapita, lakini neno litasimama.
Tutaweza kuomba. Baba, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, tazama jinsi tumejikusanya hapa ili kusikia neno lako. Baba, umetupa mahusia kuhusu neno lako mchana wa leo. Ikiwa Baba umetuonesha ya kwamba siku zetu zimekwisha hapa duniani, siku ambazo zimebaki ni kwa ajili ya matayarisho. Tayarisha nafsi zetu Baba, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kujitayarisha.
Amen.
Tunajua ya kwamba wokovu huu ni wewe ndio umetufanyia. Baba, endelea kutusaidia, utuonye katika njia zetu na utufunulie yale ambayo yanatukia ili iweze kututia nguvu Bwana. Na iweka kanisa hili mkononi mwako, ya kwamba Baba usituache Tunakutegemea wewe. Bariki Baba kila mmoja wetu tunapoenda manyumbani. Wacha Baba tuende tukatafakari hayo ambayo umetunenea siku ya leo, tukijua ya kwamba Baba siku zetu, masaa zetu ziko tayari na bibi harusi anatakana aondoke duniani. Jalia kila mmoja wetu, kwa sababu ni tamaa yetu kama kanisa ya kwamba hata mmoja wetu asipotee, bali zote tupatikane tumeingia. Itakuwa ni furaha ya mtumishi wako. Bariki manyumba zetu Baba, matatizo machache machache ambayo tuko nao Baba utuondolee. Weka upendo katika kila nyumba, weka amani katika kila nyumba. Saidia na vijana wetu wadogo ambao wanakuwa, kwa sababu Baba ulimwengu umejaa na uchafu. Ukiwashikilia Baba, tutakuwa na vijana ambao Baba watashikilia neno lako. Baba, ninasema asante kwa kusikia maombi yetu. Asante Baba kwa kukua katikati mwetu. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Amen. Nafikiri.